Okay, mambo vipi guys, me again Bongo Information Technology. Okay, leo nitakufundisha jinsi ya kuweza kung'aisha picha ama jinsi ya kuweza kuedit picha na ikapendeza. Kama wewe ni mpenzi wa picha, basi naomba leo uungane na mimi mwanzo mpaka mwisho na nikufundishe jinsi ambavyo unaweza ukaedit picha yako na ikapendeza na ikawa ni moja kati ya picha ambayo inakuwa inavutia hata ukiweka kwenye wallpaper itapendeza. So wewe ni kufundisha jinsi ya kuedit picha yako ama video zako. Ingia Play Store kitu cha kwanza, afa kuingia Play Store, download application moja inajulikana kama Adobe. Adobe inapatikana katika simu yoyote ile, iwe ni Android ama iwe ni iOS. Lakini kitu kingine ni kwamba watu husema kwamba Adobe inafanya kazi katika kompyuta tu. Hapana, hadi kwenye simu inafanya kazi. Sasa leo tunaandika Adobe, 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 kitu kama hivyo. Again tunaangalia Adobe hii, mimi ndo nilionayo mimi hapa, inaniambia niweze kuupdate, unavyoiona kwa hivyo unavyoona niweze kuupdate hapa, lakini kwa kuwa mimi sina uwezo wa kuupdate kwa sababu tayari ninayo, kwa hiyo sitaki kuupdate. Kwa hiyo hiyo ndio utakiwa wewe uwe nayo, inaitwa Adobe Express, yes, Adobe Express Photo Editor. Kwa hiyo ni nzuri katika upande wa kuedit picha yako ama video zako. Make sure download hiyo application. Okay, twende katika ndani ya hiyo application yenyewe inaitwa Adobe. Tunaifungua Adobe kama hivyo. Sasa ukishafungua Adobe yenyewe automatically hapa ndo katika home page ama katika recent application. Sasa ukiangalia hapa hivi inakupa option ya kuchagua unataka uchague picha gani, lakini mimi nataka nikufundishe direct katika picha ambazo bado hazija be edited, yani nikiwa na maana kwamba picha ambazo bado hazijaeditiwa. Mfano katika hapa kwenye view all, hizo moja za kazi ambazo nazifanya. Mfano tutafute picha ambayo bado haijaeditiwa na tunataka sisi tuweze kuiedit. Ni picha gani ambayo itafaa katika upande wa editing? Mfano tukiangalia, tuko tunatafuta picha, let's say tuchukue picha moja hapa, tuchukue picha moja hapa kwa juu ambayo inaonekana vizuri. Mfano hii hapa ni picha ambayo tunatakiwa tuweze kuiedit. Ukiangalia ni picha ambayo imepigwa na kamera kawaida ya simu. Hii ni simu kawaida. Ukizoom ni picha ambayo bado haijawa edited. Lakini sasa ukiangalia hapa chini wamekupa features ambazo unaziangalia. Mfano kuna features ama kuna kitu kinaitwa premium. Hapa kwenye premium ni kwa wale ambao wanahitaji wa kulipia, lakini hii sio haja ulipia. Lakini twende kwenye sehemu ambapo imeandikwa looks. Hii ndio sehemu ambayo ni special sana katika upande wa kuedit picha. Kwa hii sehemu ya looks ndio unakuta hivi vyote vimeelezewa vyote, kwa unabidi uchague. Mfano ukiangalia hizo zote hizi unabidi sasa uchague. Mfano ukiangalia, ukigusa hapa picha yako unaona ilivyokuwa imegeuka. The way ilivyokuwa mwanzo ilikuwa ni hivi, again sasa hivi iko hivi. Kwa hiyo unaangalia hii ni katika upande wa springs, ama ukichagua katika dark inakuwa hivi, ambapo inakuwa ina uwekundu kwa mbali, ina ublue kwa mbali, inakuwa balance. Umeelewa? Kuna kitu kinaitwa outer wing. Kwa hiyo unakuwa unachagua hivi vyote ambavyo wewe the way utakapokuwa umeitaka picha yako hivi, basi hapa ndipo utakaweza kuwa umeweza kuiset. Mfano pia unaweza kuwa umechagua color nzuri na unataka picha zako zote za mteja huyo ama za kwako ziwe na rangi moja. Mfano mimi kuna the way nimeshazitengeneza. Mfano mimi hapa nishaitengeneza, nimepatia jina la Ibra. Why nimepatia jina la Ibra? Kwa maana kwamba kama endapo picha za huyu mdada ziko nyingi, ninaweza nikapunguza mwanga ama nikaongeza na zikawa normal sana. Ukiangalia picha ilivyokuwa mwanzo, kama unavyoangalia sasa hivi, ilivyokuwa mwanzo ni hivi, sasa hivi iko hivi. Umeelewa? Hiyo ni katika upande wa nini? Katika upande wa looks, si ndio? Hii ni upande wa hiyo sehemu. Basi tuna katika upande mwingine, upande mwingine tunaita, sorry, okay, continue. Upande mwingine unaitwa adjustment. Hapa kwenye upande wa adjustment, ikumbuke tuna edit hiyo picha. Kwenye upande wa adjustment kuna kitu inaitwa texture. Hiki kinachoitwa texture hapa chini, sorry, hiki hapa. Hii texture kazi yake kubwa ni nini? Una zoom picha hivi, ukisha zoom picha hivi, hii texture inafuta huu ukungu. Unaweza ukafuta ukungu ambao unakuwa unaona kwa uso unakuwa unabaki smooth. Unaweza ukabaki hivi au ukaufanye hivi, umeelewa? Kwa mimi Katika upande huu wa kuedit, make sure wewe una balance ndio unavyotaka picha yako iwe. Mfano mimi balance kidogo, nime smooth kidogo. And then kuna kitu kinaitwa clarity ama clarity. Hiki kinachoitwa clarity nikishakigusa, let's say nimekigusa hivi, automatically nitapunguza kama hivyo unavyoiona, si ndio? Again kuna kitu inaitwa sharpen. Hapa ni ndio unavyokuwa unataka picha yako iwe. Kuna kitu inaitwa reduce luminance noise, zile noise ambazo utakuwa zi reduce au uka reduce color like this one. Kuna kitu kinaitwa daze. Hii daze ni kupata ule uhalisia wa ngozi. Ngozi inakuwa sio nyeupe sana, inakuwa ni nyekundu kidogo kwa rangi. Unaona? Kwa hiyo unakuwa una edit picha kwa mfumo huo. Kuna kitu kinaitwa grain. Hiki grain ni mfano pale unataka nyuma kuwepo kuna vidude, mfano upele, picha. Unaona picha inakuwa kama hivyo. Unaona? Hata ukizoom hata mtu atasema ah, hii picha ilikuwa kama vile ipigwa kwa mbali kama portrait, kitu kama hicho. Hiyo ndio upande mwingine. Kwa hiyo unakuwa umeseti hivyo, lakini haishii hapo, kuna kupunguza kidogo ni okay. Kuna kitu kinaitwa fade. Hii fade ni kama kamwanga fulani hivi unakuwa unakuongezea, then kuna kitu kinaitwa exposure ambacho chenyewe kazi yake kubwa ni kufanya picha ing'ae zaidi ama ising'ae zaidi. Kwa hiyo unabidi uchague, ila mimi hii situmiagi sana, naachaga ilivyo, kwa sababu kama picha imepigwa mchana picha itabaki hivyo. Kuna kitu kinaitwa contrast. Contrast yenyewe kazi yake kubwa huwa ni kubadilisha ngozi ama kubadilisha nguo ambayo utakuwa umeivaa ing'ae zaidi. Kama ni njano, basi inakuwa ina mwangazo ama inakuwa imeng'aa zaidi. Mfano ukigusa hapa unaiongeza kidogo mpaka 10 tu inatosha. Again kuna kitu kinaitwa highlight. Highlight ni kufanya kitu ambacho kama ni cheupe kiweze kung'aa, kama kiko nyuma, unaona inakuwa hivyo. Sasa kumbuka hii picha ukiwa umeedit hivi inakuwa ina tofauti na ile ambayo ilikuwepo mwanzo, ile ya kule na hivi, si ndio? Au unakuwa unafanya hivyo, unapunguza, unaongeza kidogo temperature, kuna kitu inaitwa saturation, unaongeza sasa kidogo saturation. Again unabidi sasa urudi kule kwenye looks. No, kabla hujarudi kwenye looks, kuna kitu kinaitwa hizi prints 1. Ukigusa hiyo, hizo ni color. And then mimi hapa naenda kwenye upande huu. Huu upande huu inaonyesha kabisa, mfano ukiangalia hizi ni rangi ambazo nataka ziwe. Mfano ukiangalia hii nguo ina rangi gani? Ina rangi ya njano. Njano hii hapa. Sasa nataka nifanye iwe njano zaidi ipendeze. Naweza nikaibadilisha rangi as you can see. Naweza nikabadilisha rangi pote, naweza nikaichange rangi nguo yote kama hivyo. Sisi tumeelewana? Au naweza nikaifanya ikabaki vile vile, lakini ikawa inang'aa zaidi. Mfano nataka ing'ae zaidi. Ukiangalia nguo ilivyokuwa ni ya njano, lakini sasa hivi imeng'aa zaidi. Kwa hiyo tofauti naweza nikasema, ukiangalia sasa hapa nimefanya ing'ae, lakini why hapa hivi kuna rangi tofauti, why hapa rangi tofauti, lakini nataka sasa ing'ae pote. Sasa hapa inabidi nipunguze baadhi. Mfano hapa nitaifanya hapa ikae pale ilipokuwa, kitu kama hivyo. Unaona? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sasa hiyo ni katika upande wa kutengeneza picha. Sasa ukiangalia saa zile nilichagua katika upande huu wa Ibra, naweza nikachagua ni picha gani nyingine. Mfano hapa kwenye Ibra pako hivyo, hapa kwenye usiku pako hivi. Pengine picha inaweza ikawa hivi as you can see. Picha ile, ama hapo kwenye kazi nikaipunguza kidogo kitu kama hivyo, bado picha ikapendeza. Unaona? Picha ilikuwa hivi na ikawa hivi. Unaona, kwa ni picha ambayo imeeditiwa kwa rangi, pia imeeditiwa katika upande mwingine. Ama hapa unaona picha inakuwa smooth, nzuri, mrembo, kama hivyo. Ukiangalia inakuwa hivi, lakini inakuwa hivi. Hii ni katika upande wa nini? Katika upande wa kuedit picha. Kwa hiyo video hii inakufundisha jinsi ambavyo umeweza kutengeneza picha. Kwa picha nyingine unaweza kufanya katika mfumo huo ambao wewe unaweza kuchukua picha yoyote ile ukaiseti. Mfano ukiangalia, tufanye kitu kimoja hapa kwenye normal, tuzoom. Picha ilikuwa hivi. Again Wewe ukaitengeneza maybe ikawa hivi au ikawa hivi au ikawa hivi au ikawa hivi au ikawa hivi ama ikawa hivi. Whatever ni wewe ambapo unakuwa unataka picha yako iwe. Hii ni katika upande wa nini? Hii inaitwa Adobe Express Photo Editor na ni bure sana, haina haja ya wewe kulipia. Mfano tukiangalia, unaweza pia ukaifanya crop ama ukaitengeneza ikawa ni nzuri, ukatengeneza hata kama ukataka iwe ni wallpaper ya TV, yani kwenye TV yako basi iwe inaonekana vizuri, unaweza ukafanya hivyo, ukatafuta picha hapa chochote ukachagua. Hii hapa ni Bongo Information Technology. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele.